Kiukweli, samahani nigusie swala la machinga.
Ndiyo.
Braza, sisi tuko mtaani na kiukweli kama kuna vitu ambavyo na mimi na kuunga mkono kwamba sidhani kama ni dhamira ya rais wetu Mama Samia
Ndiyo. Ndiyo.
kwamba kinachoendelea kwa machinga kiukweli tunaumia sana, yani wanateseka watu wale mpaka unaonea huruma, unabaki tu kwamba utaisemea wapi, unaumia tu. Lakini natamani ninyi ambao mmepewa wasifa huo, semeni jamani, watu wetu wanateseka.
Na nimepokea.
Mfano nikupe mfano, kuna mahali walienda wakaandika majina ya watu, wakaandika kwamba watapelekwa mahali, wakaandika karibu watu 1,000, lakini sehemu wanaopelekwa inachukua watu zaidi hata 300 haifiki.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Watu wanaenda pale, wanafika, vibanda vimeenea na majina wameandikwa, wanabaki wanaambia sasa, wale viongozi wanaambia sasa kutowapeleka wapi? Kurudi kule Marungu haiwezekani. Sasa kiukweli watu wanaumia sana, wanateseka vibaya mno. Kwa hiyo naombeni viongozi wetu mnaoenda bungeni, naomba mseme ukweli, msikae kujipendekeza kwa watu, sema ukweli. Raia si ndio tuliowachagua na sisi ndio fainali tunaowasubiri 2025.
Niko. Nimepokea.
Asante sana kiongozi, tuko pamoja.
Nakushukuru sana kiongozi, nimepokea na nikuhakikishia kwamba dhamira ile ya Mheshimiwa Rais tutaisimamia ipasavyo kuhakikisha ya kwamba wale wasaidizi wanaolipeleka jambo hili tofauti, hatua zinakwenda sawa sawa. Nimekuelewa, nimepokea sana. Nimezunguka, nimetoka hapa mpaka Arusha, aisee, nimeona nchi imesafishwa. Ho, imesafishwa nchi bwana. Kila pahala wameondoa wamachinga hawa wajasiriamali wadogo. Ninasema haya maneno kwa unyenyekevu mkubwa. Rais wetu ana dhamira njema, but watendaji wa serikali, I am telling you, mkiharibu sisi tutakufuatieni, tukuwakosoe na tuwakumbushe mnapokosea na kumwangusha Mheshimiwa Rais. Inawezekana tusieleweke sasa hivi tunavyosema, but huwezi kuita uchafu mahala ambapo mtu anatengeneza kipato kinafanya anakuwa mwanaume kamili kwa mkewe. Mtu anafanya pahala biashara unaita uchafu. Mama anatengeneza biashara anapata kipato, watoto wake wanamheshimu kama mama, anasomesha watu mpaka chuo kikuu, unaita huo ni uchafu. No, hatuja play part yetu, hata mimi nikiwepo. Tutengeneze mazingira mazuri, kisha kwa awamu tuwapeleke huko. Sio tu ile tunasema tu oh, rais anatoa picha kubwa, sisi wasaidizi tuiweke katika utaratibu.